Nyinyi wazee wa Kisarawe ndiyo roho ya Kisarawe, ndiyo manabii wa Kisarawe. Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa DC, jicho lake lipo kwenu, anategemea busara kutoka kwenu, Kisarawe itengemae kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ni mitume ndani ya wilaya ya Kisarawe. Na hivyo hivyo wazee katika wilaya nyingine, kule kwetu alipotoka Mheshimiwa DC Rufiji, mkoa mzima, nchi nzima. Kwa ilivyo Mungu hatarajii kumuona mtu mzima akawa ni kituko katika jamii yake. Mungu hatarajii. Na ndio maana katika maneno yake matukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu mzima mwenye mvi yastahi Allahu an yuadhibahu, Mungu anamuonea haya kumwadhibu. Wewe umepata mvi, na mvi ni katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Leo bado katika utu uzima wako huu unafanya vituko hivyo vya kufanya watu wa miaka 18, watu wa miaka 15, wewe wakemee, unafanya hivyo. Kwa hiyo Mungu amewapa heshima kubwa sana nyinyi wazazi. Wazee ni wazazi, sisi watoto tunawalea nyinyi katika majumba. Mungu anatuasa, waqadha rabbuka, Mungu amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wazee kuwafanyia wema. Anatuasa Mwenyezi Mungu sisi watoto, imma yablughanna indaka alkibar, pale wanapofikia wazee wakiwa hali ya utu uzima, wapo na wewe mtoto pamoja, kilahuma au ahaduhuma, mmoja wao au wote wawili. Fala taqul lahuma uffin, enyi watoto msiwakemee wazazi, msiwaambie neno ufi wazazi. Neno ufi, mzazi akikwita kumfyonya ni kosa, dhambi kubwa. Mzazi akikwita kumtukana ni dhambi kubwa. Mzazi akikueleza jambo kumpinga ni dhambi kubwa. Sikwambii leo vijana sisi tumefikia hatua ya kuwasukuma wazazi, ya kuwakata mitama wazazi, ya kuwatelekeza wazazi. Ni kosa kubwa sana. Vijana ni lazima tunatakiwa kuwaenzi wazazi. Mzazi mtu mzima vyovyote alivyo anatakiwa asaidiwe. Na hata baraka ya Kisarawe, baraka ya Tanzania, katika mambo ambayo Mheshimiwa DC anaongeza baraka na riziki Kisarawe ni hili tukio alilofanya Mtume Muhammad anasema, hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum, hamuendelei kunusuriwa na majanga, hamuendelei kupewa riziki kubwa isipokuwa kwa kuwasaidia wale wasiojiweza. Ni mafundisho ya Mtume. Ukitaka kupewa riziki, ukitaka kukingwa na majanga, haya makundi maalum, na hasa ili kundi la watu wazima, kulisaidia katika kila pointi.